Watumishi wetu wa manispaa, nyinyi ni wataalamu, msiingize mambo ya siasa. Mnafikia kipindi mnaifanya manispaa ipate hasara, mnawapa vitambulisho watu ambao hawafai kupewa vitambulisho. Wanapewa watu vitambulisho, mtu ana duka kubwa, mtu ana leseni, ana mambo mengi. Matokeo yake manispaa inakosa mapato kwa sababu mtu alipewa kitambulisho. Kwa hiyo nitoe onyo, vitambulisho hivi viliokuja, ikibainika mtu alipewa kitambulisho ambaye hastahili, aliyempa tutamchukulia hatua, na yeye yule aliopewa tutamchukulia hatua. Tusipotoshe. Lengo la Mheshimiwa Rais ni zuri, lakini sisi watekelezaji tunalipotosha. Lakini asubuhi ya leo, waheshimiwa madiwani, mimi nilikwenda stendi ya mabasi pale saa 11 nimekwenda pale mimi. Mambo niliyoyaona pale stendi ni ajabu. Tufanyeni mpango, mkurugenzi, wale vijana wanaokaa pale kwanza waongezewe watu, lakini la pili, wale watu wapiga debe wapewe vitambulisho na uniform na wale matajiri zao. Unakuta watu wanaingia zaidi ya 10 hawana tiketi, lakini mimi nikawazuia zaidi ya watatu. Bwana msimama, wewe vipi? Wewe mimi dereva, leseni yako? Anayumba yumba, akatoa 200 akata tiketi. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanafanyaje, yanaendelea pale, ni mambo ya hovyo. Lakini tiketi zinaingia, watu wanaingia mle na tiketi, tiketi hazichanwi. Matokeo yake tiketi moja inaingiza zaidi ya mtu mmoja. Hilo na lenyewe litatuasili katika ukusanyaji wa mapato. Lakini wale vijana wa pale stendi wana miezi 4 hawajalipwa pesa yao wanaofanya kazi. Lakini hata wanapokaa nimekuta wamekaa kwenye matofali. Watu wanatuingizia pesa lakini wamekaa kwenye matofali. Kwa hiyo mkurugenzi, niseme baada ya kikao hichi kuisha, vichukuliwe humu viti wapelekewe wale pale, kwa sababu wanatutafutia pesa. Mtatafuta hela nyingine, mtanunua viti vya humu ndani. Kuna hawa ndugu zetu wa TARURA, waheshimiwa wajumbe, TARURA imekuwa ni kikwazo, lakini kuna mwongozo mpya ambao umetumwa na Katibu Mkuu TAMISEMI Dr. Mahanga kwamba watu wa TARURA bajeti zao wapitishe kwenye mabaraza ya madiwani, lakini zile plani zao washirikiane na waheshimiwa madiwani. Wenyewe wamekaa kule ofisini, wanakaa wanaangalia barabara kwenye kompyuta. Barabara sisi waheshimiwa madiwani ndio tunajua barabara gani mbovu, barabara gani ambayo sio mbovu. Matokeo yake wanafanya ukarabati kwenye ile barabara ambayo inaonekana na nafuu, baadaye angemuuliza diwani angempea kwenye barabara ambayo inaonekana ina shida. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii mkurugenzi, umwarifu meneja wa TARURA kwamba muongozo unasema ashirikiane na baraza la madiwani kuanzia bajeti mpaka malengo na utaratibu wote wa matengenezo ya barabara.
Mabibi na mabwana, naomba kuwasilisha kwenu mapendekezo ya mpango na bajeti wa mwaka 2021 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwasilishaji wa bajeti umegawanyika katika sura mbili. Sura ya kwanza ni yale mapitio ya mpango na bajeti ambao unaendelea, na sura ya pili ni makisio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha unaokuja 2021 2022. Kwa upande wa mapato, Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Manispaa ya Tabora ilitathminiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 43.7 hadi kufikia Disemba jumla ya shilingi bilioni 15.5 zimekusanywa. Lakini pia kwa upande wa miradi ya maendeleo, Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya shilingi bilioni 9.4 zilitegemea kukusanya, ambazo kwa upande wa mapato ya ndani tulitegemea kukusanya bilioni 1.7 hadi kufikia Disemba tumekusanya milioni 658. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia ukurasa wa 5 pale kuna mafanikio ambayo tumeyapata wakati tunaendelea kutekeleza bajeti ya 2020 2021. Mafanikio hayo yameainishwa ukurasa wa 5 hadi ukurasa wa 6 na wa 7. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto mbalimbali ambazo halmashauri imezipata wakati inatekeleza bajeti ya 2020 2021. Kwa mfano, katika ujenzi wa hospitali ya wilaya tulipokea jumla ya shilingi Milioni 500 kwa ajili ya kutekeleza mradi ule, lakini kati ya hizo milioni 71 zilichukuliwa na serikali kuu. Kwa hiyo iliathiri utekelezaji wa ule mradi. Lakini pia kuna changamoto mbalimbali zimeainishwa ukurasa wa 7. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mikakati mbalimbali ambayo halmashauri imejiwekea katika kutatua hizo changamoto, ambayo mikakati imeainishwa ukurasa wa 7. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha kwenu mapendekezo ya mapato na matumizi ya kawaida pamoja na miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Kwa mwaka wa fedha 2021/2022, Halmashauri ya Manispaa ya Tabora inakadiriwa kupokea na kutumia jumla ya shilingi bilioni 50.7, ambapo kati ya hizo bilioni 5 na milioni 84 ni za mapato ya ndani. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tunategemea kupokea jumla ya shilingi bilioni 45.6 kutoka serikali kuu, ambazo hizo fedha kwa ajili ya mishahara, matumizi mengineyo na miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa matumizi, kile ambacho tumepanga kukipokea ndicho ambacho tutakitumia. Kwa hiyo kwenye matumizi tunategemea kutumia bilioni 50.7 ambazo tunatarajia kuzipokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda ukurasa wa 9 kuna vipaumbele mbalimbali ambavyo halmashauri imejipanga kuvitekeleza kwa mwaka wa fedha unaokuja. Vipaumbele hivyo vimeainishwa kuanzia ukurasa wa 9, wa 10 hadi wa 11. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utekelezaji wa bajeti inayokuja 2021/2022 kuna vihatarishi mbalimbali ambavyo kama hatutoviangalia na kuvifanyia kazi vinaweza vikaathiri utekelezaji wa bajeti inayokuja. Vihatarishi hivyo ni viwili na halmashauri imejiwekea mpango wa kutatua vihatarishi hivyo, vimeainishwa ukurasa wa 11. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe baraza la madiwani, utekelezaji wa bajeti unapitia hatua mbalimbali. Kwa hiyo ningeomba Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe muweze kuipokea hii bajeti, kuijadili na hatimaye kutoa maoni yenu.
Kwa majina naitwa Zinduna Sulemani Kisamba, diwani wa kata ya Tambukareli. Bajeti hii tunayo ijadili kuanzia tarehe ya leo itakuwa nzuri na itakuwa inafaa endapo tu tutasimamia ipasavyo vyanzo vya mapato, kwa sababu hii ni rasimu tu ya pesa, lakini sio fedha yenyewe. Tukikusanya vyanzo vya mapato kwa uadilifu mzuri, bajeti hii itakuwa nzuri na miradi yote itatekelezeka kadri ilivyopangwa. Ili tuweze kufikia malengo, sisi wote pamoja na wananchi wangu tunatakiwa tuchape kazi, tuwe waadilifu. Lakini kwa mradi huo tulioletewa katika Tambukareli, katika eneo letu la kata ya Tambukareli, tusimamie ipasavyo, lakini na sisi wenyewe tuwe walinzi wa kuhakikisha kwa nini mradi wetu usisimame vizuri, kwa sababu mradi huo unanufaisha kata ya Tambukareli, lakini unanufaisha manispaa kwa ujumla, lakini umeleta tija, ajira mbalimbali za vijana. Vijana unakuta pale wamepaki na mikokoteni, wanasubiri gari ziweze kushusha mazao, hatimaye waweze kusambaza na kupata kidogo pesa za kujikimu. Lakini kwa sasa hivi usimamizi umekuwa mbovu, hata ajira kwa vijana imekuwa shida.
Unajua muda huu ni mfupi sana.
Vijana wanalalamika, walikuwa wameanza kupata ajira nzuri ya kujituma, wamejiajiri wao wenyewe, lakini kwa sasa
Unajua muda huu ni mfupi sana. Umesikia Mwanza anaanza Jumatatu wenyewe kuchaji.
hali sio nzuri. Hivyo niwaombe sasa wakazi wa kata ya Tambukareli waendelee kuwa na moyo.
Umeangalia jana tunaongea jana.
Soko litakaa vizuri, soko litasimamiwa ipasavyo, hatimaye hata wao ajira yao ya kujiajiri wenyewe itawezekana, lakini wataweza kuwa na afya njema kwa sababu soko hilo
Sasa hivi mwanze kwenye draft fomu, sababu hii kitu ni nchi nzima. Kikubwa tunachotaka ni rekodi katika mtaa huu.
sana linashusha sana matumizi.
Mbele wako 30
Anaitwa Kesi Sharifu Abdurahmani, ni diwani wa kata ya Vunguni katika halmashauri ya manispaa ya Tabora.
hapa kata gani? Nani mtaa gani?
Katika mwaka wa bajeti, kwa maana bajeti iliyopita 2021 na bajeti mpya 21/22.
Pale lingine nani? Tumbi.
Mategemeo ni makubwa kwa sababu ukiangalia bajeti iliyopita tulikuwa tupate bilioni 45.8, lakini ukiangalia bajeti ya 2021 22 ni bajeti ambayo itafika bilioni 50 na nukta kadhaa. Kwa hiyo utaona kwamba bajeti yetu imeongezeka, na kuongezeka kwa bajeti ina maana kuna mambo ambayo yameongezeka ndani ya ile bajeti.
Mijengo ya serikali kwenye kodi
Kata ya Gongoni ina wafanyabiashara wengi, kwa maana katika mapato yetu ya halmashauri ni moja ya kata ambayo inategemewa kupata mapato haya ambayo yatakayopitishwa kesho ya bilioni 50.
umeshaziorodhesha. Kwa hiyo orodhesha, ukishaorodhesha mimi nitawapelekeza. Wale wengine umeshaorodhesha
Lakini kata ya Gongoni ina mchango mkubwa kwenye halmashauri ya manispaa ya Tabora.
wa pale mjini pale barabarani, mbona umeweka sehemu nyingine?
Lakini kwa watendaji, ukianzia kwenye ofisi ya kata ya Gongoni, lakini na wafanyakazi wa halmashauri ya manispaa, na wenyewe wanajitahidi katika kufuatilia mapato hayo, kwa sababu mapato yako katika namna mbalimbali.
Mimi nilifikiria useme bwana, mimi pale nimeshaorodhesha nyumba 80, ila sasa siweki.
Mapato ambayo tunayapata kutoka kata ya Gongoni, ina maana kuna mapato ya leseni za biashara ambazo maduka yapo katika kata ya Gongoni, lakini kuna service levy ambayo wanalipa wale wafanyabiashara, lakini kuna ada ya uzoaji taka ambao wanatolewa wafanyabiashara, lakini pamoja na wananchi wa kata ya Gongoni, lakini pia na mambo mengine ambayo yaliyopo kata ya Gongoni.
Unaanza lini? Deadline ni lini? Wenyewe wanaanza Jumatatu start sasa. Tayari orodha wanayo. Wanakusubiria. Tena wenyewe
Kwa hiyo tuna imani kwanza kata ya Gongoni inatoa msaada mkubwa kwenye bajeti hii ya halmashauri, na tuna imani sasa kupitia sasa kurudisha ya maana halmashauri baada ya kupitisha bajeti hii, tuna imani na Gongoni itafaidika katika kuletewa miradi ambayo ya kuweza kukidhi sasa ya kuwafikia wananchi hasa kwenye upande wa elimu.